Imebainika kuwa wajasiriamali wengi wanashindwa kusonga mbele kutokana na taasisi zenye mamlaka ya kusimamia ubora wa bidhaa kuwa na urasimu. Akizungumza wakati wa maonyesho ya wajasiriamali wanawake, mkurugenzi wa taasisi ya Purple Planet Hilda Kisoka amesema ipo haja ya changamoto hiyo kutafutia ufumbuzi ili kufanikisha dhamira ya kuifanya Tanzania nchi ya viwanda.
Kwa tukidili na hawa wajasiriamali nyuma, wana changamoto nyingi wanazokutana nazo kama urasimu wa taasisi ambazo zinazowapa huduma kama TFDA, GS1, TBS na nyingine. Kwa hiyo kama hizi taasisi zikiungana kwa pamoja, wafikirie jinsi ambavyo wanaweza kumsaidia mjasiriamali wa chini na huyu wa juu, kwa hakika tutaenda haraka kwenye hii Tanzania ya viwanda ambayo tunaitaka. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi, lakini kwa kuwa tuko hapa leo, unajua tutatoka tukiwa tunaongea lugha moja ya Tanzania ya viwanda inawezekana.
Kwa upande wake, Rais wa Chama cha Sauti ya Wajasiriamali Wanawake Tanzania Maida Waziri amesema upatikanaji wa nembo ya utambulisho wa biashara barcode umekuwa na mlolongo mrefu, hali inayosababisha kuwakatisha tamaa wajasiriamali.
Watu wa barcode, wakina mama wengi wanalalamika kwa sababu wanapokwenda kutaka kupata zile barcode, mlolongo ni mrefu sana, na mara nyingi wanaambiwa kwamba wanapewa zile specification nyingi kwamba uwe na kiwanda, uwe sijui na kitu gani. Yaani kwa kweli mlolongo ni mkubwa sana. Sasa hebu angalia huyu mwanamke leo ambaye anajivuta kutoka hapa chini awe na kiwanda kikubwa, anazalisha, watu wanachukua sabuni wanatumia, wanachukua hizi spice wanatumia, si ndivyo? Lakini kama serikali ikishindwa kuwawekea mazingira rahisi, ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa sana, tunaomba wajaribu kupunguza vikwazo vya kisheria ili hawa kina mama waweze kufikia fursa ambazo wanazikusudia.